Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for the love and support. I really appreciate all of you. So guys, today we are talking about Kenyan celebrity, Kenyan Prince. And his name is Kenyan Prince. So Kenyan Prince anafanyanga for hizi forex traders, hizi business za online, I think zinaitwa hivyo forex traders. Mimi sijui, sijaifanya. So huyu boy amekuwa akitrend, anaishi maisha lavish, yani maisha fulani hivi ya kibabe, maisha fulani hivi amazing, yani maisha tu poa yani. Mkajua ule girlfriend yake ule mwingine akakosananga na yeye, sasa tena ako na girlfriend mwingine, you guys mkaona venye mambo imeenda. So today kuna interview alifanyiwa na Obinna the other day, one day ago, juzi. So kwa hiyo interview ameulizwa vitu mingi sana kwa hiyo interview. They talked a lot of things in that interview. But sasa kuna hii moja hapo imenishikilia, imenishika venye aliulizwa girlfriend yake anafanya kazi gani. Sijui kama you guys mliona vile alirespond venye aliulizwa girlfriend yake anafanya nini. Yeye venye alijibu, nataka niweke nimsikie venye alijibu yeye, alafu nataka pia niwasomee reactions za watu venye watu walireact kwa hii video. Watu wamereact kwa hii video vibaya. Yaani nakwambia watu wameongea. Hii video hii watu wameongea kuongea. So nataka niweke, I want to put that ka small clip venye ali answer the questions, venye aliulizwa kuhusu why your girlfriend is not working. Umesikia? Venye alijibu, I want to put that clip here, and again I want to read some of the reactions, some of the people's reaction, yani some of the Kenyans reaction, yani venye alirespond. Nataka niwasomee. So ndio hiyo clip naeka.
What is Steph's profession? Yeah, by the way. Shh. Tuko huku, tuko huku.
Profession of a millionaire's wife is a millionaire's wife by profession.
Exactly.
You want her to work? Are you crazy? Is your head functioning normally?
I'm not the one who asked the question.
You want her to work? Are you even normal? How does a pretty lady like this go to work?
Mchambuzi.
Reason. Unaona shida ya Wakenya ni kufikiria kama punda.
Mchambuzi.
They like working hard all the time. They think everybody should work. It's not proper. If you leave a lady like this to work, then you're crazy. You are abnormal, man. You better go to school.
Sema wanasema ununulie demu yako gari.
Gari. GL yangu nilimwachia. Ni vile tu mimi sitaki kuwaonyesha mbwembwe online mshtuke.
Oh, your profession is baby girl.
Looking nice.
So guys, hivyo ndio venye amejibu. Mmesikia venye amejibu. So I'm going to read some of the reaction, but where huyu jamaa kama kuna jamaa ana sijui ni kubrag ama sijui kama ni life, ni ukweli anaishi maisha ya venye anaoneshanga, I don't know, but where here huyu. So I'm going to read some 1 2 3 reaction of Kenyans kwa hii video. Venye wameongea, venye wamefanya nini. So comment ya kwanza inasema, red carpet, hii sio red flag. Ile dust huyu msichana ataoneshwa, atafute helmet mapema. We babe, should I continue working? Huyo ni mwingine ameuliza na huko. Nilidhani sio Wakisii wote ni romantic kama wewe, kumbe kama sio romantic kama wewe. Kumbe mko in the same WhatsApp group. Makofi ya Wakisii, makofi tena. Ndio maana anamuitanga kinembe, kinembe haiwezi fanya kazi. Ati hii itauma wengi. Hiki watu we, na mkipata pesa mtatusumbua sana. If she is beautiful, she deserves whatever a woman deserves. We ndo maana mi hufanya kazi ndo my husband asiwako, cause why should a cute man like to work? She will find a job when the rain starts beating her. So guys, hizo ni some of the reactions za watu wenye wana react kwa hii video. By the way, anyway, some of you all in the comment section shouting it depends, but if a man told you to chill and enjoy life, you will already be in pajamas by noon. Muwache kujifanya.
Woman, tafuteni kazi, wachaneni na pesa ya hawa wanaume. Nyasuguta wangu huenda mjengo hata nikimpea monthly allowance ya 200K bana. Hey. Wangapi wanajua ile song ya Mumu Later Them Call Me Mumu? Bas, hata my mom hafanyi kazi, she raised a smart son, so retired her. So I retired her. Red flag imekuwa duvet hapa. I feel so embarrassed bana, this girl deserves better. Leo nyumba yangu haikaliki, bibi lazima awache kazi. We Cairo ana watch hii akiwa industrial area, anasikia amejam vibaya. Milionea wajawahi toka hadi nje ya Kenya. We teknolojia, as you write, remember she is still a campus, she has a whole life to plan. True as a young king, never play dad's role. Hey. Kuinua miguu was too low. By the way, kuna mahali amesema kazi yake ni kukaa nyumbani akiinua miguu. We, huyu boys ako sawa. Ni kama niko na mbavu zangu zote mbili. Occupation his woman. Kuna siku hata mimi niliamini mwanaume ataamka tu ni season ya kulala, asimjudge. Siwezi kataa anyway, kama pesa iko why, lakini asilete uzembe. Stephanie is pretty. Huyu manzi hata sionangi akiwa keki. Ni mweupe tu, she should get a job. Hiyo kumzalia watoto inasemaje? Juu kuna mahali amesema pia atamzalia watoto, akikaa nyumbani anamzalia watoto, kazi yake ni kuchunga watoto na kuinua miguu. Yo, aki Kenyan Prince yako na mambo. Mkisii soba, mvua itanyesha siku moja. Utaenda kazi bila kuambiwa. Girl. Alafu kuna hii brief ya huyu ni Mkisii, si ndio? Hata wangu anashindanga kwa nyumba. Tuesday used to be Tuesday. Siku hizi it is just a normal day. Red is her favorite color. Mwanaume akiongea ongea kando yangu huwa na click tu. Ati huwa na click tu, mbona dem afanye kazi? We amerudi akaandika hapa tena, mbona dem afanye kazi? Wangu hawezi fanya. Aki Kenyan Prince anapeleka watu mbio. Sasa anacheka nini? If you like, don't go and work, you will regret your life. By the way we have to work. Hata kama uko na mwanaume anakupea milioni 1 kila mwezi ama kila siku, you have to work. Go to work. Have your own money. Wengine huku kazi ni kutaka 50-50. Wacha nitumie mtu wangu at least a note down notes. Acha nitafute pesa juu sipendi kuambiwa mimi. Let's say if uliamka poa, red carpet. So hivyo guys, ndio reaction za watu, ndio reaction za watu. So watu wamereact kwa hii video differently, so you can give me pia your opinion hapo chini kwa comment section, and yeah, alafu tuone vile kutaenda, tuone vile mambo itakuwa. Ni kama anataka tu kama ni kama nataka sasa kama huyu. How old is this girl again? Can you start securing your future in a way you can help even Prince in future. Moral lesson, kama we ni mrembo lala. Yeah, Hivyo ndo amesema. So guys, those are the reaction na hivyo ndio venye amejibu. Blessings to you all. Don't forget to like, subscribe to the channel. Blessings.